Waziri wa Ujenzi na mbunge wa jimbo la Karagwe Innocent Bashungwa amekemea tabia ya viongozi wa kisiasa katika kata ya Kituntu wilayani Karagwe kuvutana na kuchonganishana na kupelekea kuchelewesha kwa utoaji wa huduma kwa wananchi katika kata hiyo. Ameeleza hayo Julai 5 mwaka 2024 katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Katwe wilayani Karagwe mkoani Kagera na kuwataka viongozi hao kufanya kazi kwa umoja na mshikamano ili waweze kusimamia utekelezaji wa miradi mbalimbali inayopelekwa na serikali. Bashungwa amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo kwa kuendelea kuinua wakulima wa zao la kahawa na kuwezesha bei ya kahawa kuongezeka kutoka bei iliyozoeleka ya shilingi 1100 hadi kufikia shilingi 4100 kwa kilo moja ya maganda ya kahawa aina ya Arabica.
Kituntu oye! Katembe oye! Katwe oye! Zidna oye! Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi pamoja na ujumbe nilioambatana nao tumeweza kurudi hapa nyumbani Katwe, tukawakuta mko wazima wa afya. Tunawashukuru sana sana, na huu ni mkutano wa kata. Naomba nitoe shukrani zangu kwa vijiji vyote vitatu hapa Katwe, Katembe pamoja na Kituntu kwa mapokezi yenu mazuri. Mimi nimekuja hapa kijiji cha Katwe nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Yapo mafanikio nitayataja, zipo changamoto ambazo nitazungumza ni namna gani tumejipanga kuzitatua. Lakini ndugu zangu wananchi wa kijiji cha Katwe na vijiji vingine vya Katembe pamoja na Kituntu, toka dunia hii imeumbwa, changamoto huwa haziishi ndugu zangu. Tunachokiangalia ni jitihada gani zinafanyika katika kutatua changamoto. Tunamaliza baadhi na nyingine tunaendelea kuzitekeleza. Kwa pamoja na changamoto ambazo mmeniambia hapa, yapo mafanikio ambayo nitayataja. Kuna watu wanaacha kufanya kazi za kusukuma maendeleo, obugambo mugenda mugenda, kuvutana makoti, mbunge haelewani na diwani. Sasa mbunge kama haelewani na diwani, mafanikio haya ambayo nitayataja yangeweza kufanyikaje? Kituntu oye! Kwa hiyo abo bantu abintu bugambo bugambo washindwe na walege. Barabara zimetajwa ambazo zimefanyika kwa mimi kwa kushirikiana na dadangu Mheshimiwa Zidna. Mwaka huu wa fedha ambao tumeumaliza, tumerekebisha barabara ya Kituntu Rwakilo ina kilomita 7. Mwaka huu ambao tumeumaliza, tumerekebisha barabara ya Katwe Kinyinya ina kilomita 6.8 kutokea hapa stesheni. Nyinyi wenyewe mmeona. Lakini tumerekebisha barabara ya Runyaga kwenda Masheshe kuja hapa Katwe, mmeona kilomita 4. Barabara ya Kibugu Katwe kilomita 2.3. Lakini barabara ya Ruzinga Kamea ambayo mheshimiwa hapa ameniambia barabara hii limejengwa daraja eneo la Nyaruhanga, lakini barabara hii inahitaji kurekebishwa kutoka Hamgembe Kamea Nyakigongo. Kwa upande wa kata ya Kituntu, mimi kwa kata 23 ambazo tunazo ndani ya wilaya Karagwe na vijiji 77 ambazo tunavyo ndani ya wilaya Karagwe, mimi kijana wenu Innocent Luga Bashungwa, kata ya Kituntu ambayo ina vijiji vitatu, kwa jitihada kubwa ambazo tunaendelea kuzifanya ndani ya wilaya Karagwe, kata 23 vijiji 77, nimekuja hapa Katwe kuambia kwamba vijiji vitatu ndani ya kata ya Kituntu haviwezi kutushinda kusukuma maendeleo. Na ninaomba Mwenyezi Mungu anipe afya njema.
Leo hii tumefanya mkutano wa kata, tumeufanyia kwenye kijiji cha Katwe. Wale wachache ambao bado wanaendelea kuzunguka zunguka ndani ya kata ya Kituntu, hizo ni siasa za kizamani. Kata ya Kituntu ina vijiji vitatu tu, na mimi nimewaambia kama tumeweza kufanya maendeleo katika vijiji 77 ndani ya wilaya ya Karagwe, mimi nitaendelea kuungana na nyinyi wananchi ambao mmetuamini, mkanituma mimi bungeni, mkamtuma Mheshimiwa Zidi na dada yangu kwamba tushirikiane pamoja na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kusukuma maendeleo. Na hapa kwenye kijiji, kwa mfano kijiji cha Katwe, vijiji vitatu, kuna vijiji watendaji wa vijiji bado tunapambana kuwapeleka, lakini kata ya Kituntu vijiji vyote vitatu mna watendaji wa vijiji. Uongo ukweli? Kwa sababu kabla ya kuratibu maendeleo lazima uwe na waratibu, hawa ndio watendaji wa vijiji. Kwa hiyo na mimi niungane na nyinyi katika kumshukuru na kumpongeza rais wetu kwa sera makini kwenye zao la kahawa ambalo kwa muda mrefu bei iling'ang'ania kwenye shilingi 1100, 1200 miaka na miaka, lakini kwa sera nzuri, Mheshimiwa mwenyekiti wetu umelisema vizuri, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi alielekeza kwamba dhamira yake ni kuhakikisha mazao haya yanaleta manufaa ya kiuchumi kwa wananchi wetu.
Ndugu zangu, tunaenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe kwa sani salamu zangu hizi. Tunaenda kuwachagua wenye viti wa vijiji hapa Kituntu, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wao wote, ili kufikisha watu 25 wanaunda serikali ya kijiji. Niwaombe wana CCM na wale wasiokuwa wana CCM wenye mitazamo ya Kitanzania wanaona kazi inayofanywa na CCM, chagueni watu hao, tuletee watu wa CCM. Tuchagulie watu wa CCM, msichanganyie mambo. Mtakapochanganyia mambo, yule mwingine yule mliyemchagua ni mwenyekiti wa kijiji Kituntu mfano. Mwenyekiti wa kijiji Kituntu anakutana Zidina ni wa CCM, yeye yule ni wa chama kingine kinaitwa Twende Nyasi. Sasa huyu anakutana na Zidina, hata kuwa karibu naye, matatizo yenu mtabaki nayo. Zidina ana ukaribu na mbunge, kama hamkumwambia hatafika kwa mbunge, ina maana mambo yenu mtabaki nayo. Hebu chagueni watu ambao watakwenda vizuri, watakwenda mwenyekiti wa kitongoji ataenda kwa mwenyekiti wa kijiji wa CCM, mwenyekiti wa kijiji wa CCM ataenda kwa diwani wa CCM, mwenyekiti wa diwani wa CCM ataenda kwa mbunge wa CCM, na mbunge anaenda kwa rais. Mnaona kampango kazuri hapo?
Mheshimiwa mgeni rasmi, umepokea risala yetu iliyosheheni mambo mbalimbali na watu wananchi wa Kituntu umewasikia kero zao, lakini pamoja na kero lazima tuanze shukurani. Tunashukuru sana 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 kwa uwakilishi wako kwa mambo mengi yaliyoweza kufanyika, hususan tukienda kwenye sekta yako sasa hivi, waziri wa ujenzi ulikopita umeona barabara, viunganishi vipo. Sana sana tunashukuru sana kutuunganisha kata yetu ya Kituntu na kata ya Chanika. Tuna daraja la Kayoro, tuna daraja la kutoka Katwe kwenda Masheshe imetengenezeka, tuna daraja ambayo na yenyewe imetengeneza juzi juzi tu ya kutoka Kituntu Kamea kuelekea Nyakigongo.